Ndiyo, mnakumbuka kwamba kipindi kilichopita nilimaliza katika kusema kwamba kupenda sifa ni dhambi moja ambayo ni rahisi sana kuambukizwa nayo. Na labda wewe utasema kwamba lakini mbona mimi sipendi sifa? Mimi ni mtu wa kawaida tu, ninaimba kwaya labda, wakati mwingine nashuhudia, ninahubiri huenda, au ninafanya mambo mengi tu kanisani. Je, nikuulize hivi. Wakati umeimba kwaya na watu wanakuja baada ya ibada wanasema leo uliimba kweli au leo ulipiga gitaa kweli, unajisikiaje? Wengi wanajisikia vizuri sana, na sio mbaya kujisikia vizuri wakati watu wanakupongeza na wanakupa sifa, sio mbaya. Kwa hiyo sifa yenyewe sio mbaya, lakini ukianza kuimba kwaya, kupiga gitari yako au vyombo labda na mambo mengine, ukianza kuhubiri kwa kujaribu kuitafuta ile sifa, ni kwamba kama mtu baada ya ibada haji kukusifu, wewe hujisikii. Hapo umevuka ule mpaka wa kuwa unapata sifa ambayo unaifurahia, lakini sio msukumo wa kazi, na umeingia katika sehemu ambapo sasa sifa imekuwa msukumo wako. Napenda tu uelewe hiyo hapo, kwa sababu mara nyingi tukisema kwamba kupenda sifa ni kwamba tutakataa sifa. Sifa ni nzuri, na wakati mwingine Mungu anatubariki katika yale tunayoyafanya. Watu wanafurahia, labda umemsaidia mtu katika kufundisha kwako, na yeye anakuja anasema asante sana kwa sababu yale uliyosema yalinifaa sana. Ni mojawapo ya sifa ambayo wewe ulipewa. Lakini hiyo sifa unahitaji kumpelekea Mungu, kumshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwezesha, alikuwa pamoja na wewe na ukaweza kumbariki mtu kwa njia hiyo. Na hiyo inahusika na maeneo yote yetu ya kimaisha. Tunapofaulu, tunapofanya kitu ambayo watu wanajisikia nayo na wanaona kwamba umewafaa kwa namna fulani, tunahitaji kuidirect kwa Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Tusije tukaanza kujenga kitu ndani yetu kuona sisi ni wa pekee, sisi ni wa maana zaidi, na sisi tunastahili ile sifa, kwa sababu ile sifa anastahili Mungu. Nataka niseme hivyo tu kwa sababu inaambatana na kipindi kilichotangulia. Sasa tutaendelea na kipindi cha 12, na bado tunaendelea katika hiyo eneo ya inayohusika na dhambi. Na kitu ambayo tunahitaji kujifunza kufanya ni kutambua dhambi. Kuna mtu mmoja katika historia maarufu kidogo anaitwa Charles Finney, yeye aliandika hivyo: hakuna mtu ambaye ameweza kudhamini dhambi zake kuwa zaidi kuliko zilivyo. Yaani huwezi ukafikiria kwamba dhambi zako ni makubwa au mabaya kuliko zilivyo kiukweli. Hakuna ambaye ameelewa hatia yake ya dhambi kwa ufasaha. Nadhani haiwezekani kuishi tukiwa tunaelewa kwa ukamilifu ubaya wa dhambi zetu. Mungu kwa neema yake ametupofusha kidogo tusiweze kuona wazi wa mioyo yetu. Yaani anasema hivi kwamba kama wewe ungetambua kiundani ubaya ulioko ndani yako, ungekufa, yani ungeshindwa kuishi wakati unaelewa ule ubaya ulivyo ndani yako. Na mimi sawa sana mimi. Kwa hiyo Mungu badala ya kudhihirisha kila kitu ndani yetu, anatuonyesha kidogo kidogo, hatua baada ya hatua. Na hiyo ni neema kutoka kwa Mungu na iko mikononi mwake. Kwa hiyo yeye anajua tuseme speed ya kukutakasa kwa njia hiyo. Kwa hiyo anafungua hiki, hiki, hiki na mwisho unakuwa safi. Lakini na jambo lingine ambayo inaambatana na hayo maneno ni kwamba wewe na mimi ni vigumu sana kuelewa ubaya wa dhambi yenyewe. Unaposema uongo mara moja, sisi tunasema bwana wewe, nilisema uongo kidogo, kwani kuna nini? Ubaya wa ule uongo sisi hatuuelewi. Jinsi Mungu anavyochukia uongo sisi tunashindwa kuelewa. Tungefahamu, nadhani tusingethubutu hata siku moja kusema uongo au kufanya jambo lingine mbaya. Lakini kwa sababu sisi wenyewe ni wachafu, tunashindwa kuelewa ule utakaso ulioko kwa Mungu.
Kwa hiyo tunashindwa kuona uchafu jinsi anavyouchukia. Kwa hiyo Mungu kwa neema yake kidogo Finney anasema ametupofusha kidogo tusione, kusudi tuweze kuwa na nguvu ya kushughulikia hali hizo pole pole pamoja na Roho wa Mungu, pamoja na Mungu. Pia kuna maneno mengine ambayo tunahitaji kujifunza na kuelewa maana yake. Na maneno hayo mawili ni hukumu na kudharau. Hukumu ni kitu kizuri, ingawa tunapohukumiwa huwa hatufurahii. Kama umeendesha gari yako kwa speed halafu polisi anakukamata na kuhukumu, inabidi akutoze fine, hujisikii. Lakini hukumu ni kitu kizuri kwa sababu ndani ya hukumu ni heshima, kwa sababu serikali inategemea kwamba wewe utaweza kufuata sheria. Ndio maana wanaweza kuhukumu wakati hufuati sheria, kwa sababu wanadhani unaweza. Hiyo ni heshima. Ambapo ile neno dharau ni kwamba inategemea kwamba hautaweza kufuata ile sheria. Kwa hiyo hukumu ni kizuri, dharau ni mbaya. Na Mungu anahukumu dhambi, anahukumu mwenye dhambi, lakini hadharau. Anamheshimu yule mtu, anapenda kumsaidia. Anaamini kwamba tunaweza tukaondoka katika hali ya dhambi na kuingia katika hali ya utakaso. Ambapo shetani yeye hawezi kukuhukumu kwa sababu yeye mwenyewe ni dhambi yenyewe. Lakini anapenda kukudharau. Unapoanguka anakuambia, he, ona hapo. Unaona hivi jinsi unavyoanguka, we hufai, we huna kitu. Lakini yeye hawezi akakuinua kutoka ile hali na kuweka katika hali nzuri. Yeye kazi yake ni kudharau. Mungu anapokuhukumu ni kwa sababu anaamini kwamba wewe unaweza pamoja naye kutoka katika hali mbaya na kuingia katika hali nzuri. Kwa hiyo hukumu ina msingi wake katika heshima, katika kuheshimu uwezo wa mwanadamu. Na dharau ina msingi wake katika kutokuamini uwezo wa mwanadamu au kudharau uwezo wa mwanadamu. Pia kujiona kwamba hatufai kitu ni kujidharau. Kugundua dhambi ndani ya maisha yetu na kuyakubali na kuyafanyia kazi katika tegemeo ya kwamba tunaweza tukaondoka katika hiyo hali, hiyo ni kukubali ile hukumu na pia ni kuheshimu hali yetu kama wanadamu, kama watu ambayo wameokoka, kama watu ambayo wanaweza yakamwendea Mungu na kupata msaada kwake. Kitu kingine ambayo tunahitaji kutambua ni dhambi ya kweli na dhambi ya kuhisi. Dhambi ya kweli ni kitu ambayo umefanya kweli, ni kitu ambayo unahitaji kuungama na unahitaji kuishughulikia. Kuna dhambi ya kuhisi ambayo huenda ulitenda dhambi, ukaungama hiyo dhambi, na sasa ni kama iko nyuma yako. Lakini unajua hata kama umeungama dhambi, hata kama umeacha nyuma yako, haina maana kwamba shetani hatakukumbusha. Au wewe mwenyewe katika mawazo yako utapenda kurudia kwa sababu unaona hufai. Hiyo ni dhambi ambayo ni ya kuhisi, ambayo haina msingi wa ukweli, kwa sababu unaporudia na kujikumbusha dhambi ambayo umeziacha na kujihukumu kwa ajili au kujidharau kutokana na mambo ambayo ulifanya katika maisha yako huko nyuma, unadharau Mungu kwa sababu unasema kwamba yeye hakuweza kukutakasa na kukuondoa na kusafisha hayo mambo. Kwa hiyo tunahitaji kutambua dhambi ambayo ni halisi, ni kitu ambayo tunahitaji kuishughulikia ndani ya maisha yetu, na tunahitaji pia kutambua yale ambayo yamepita, yale ambayo yamesamehewa, ambayo ni yanaweza yakaja kama hisia, na wakati mwingine tunaweza tukajisikia vibaya kabisa kutokana na kitu ambayo tulifanya, lakini kama tunajua tumeungama na Mungu ametusamehe, haya mawazo yanapokuja tunaweza tukayaaga moja kwa moja, tukasema ondoka, kwa sababu Mungu alishanisafisha. Kwa hiyo leta nyingine mpya, hii ya zamani sihitaji hata kuiona. Na utakuta kwamba ule mzigo wa mambo ambayo tumeshaungama unaweza ukaondoka na tunakuwa huru zaidi pia kufuata kwa njia hiyo. Dhambi ya kuhisi Pia inawezekana ikawa ni madai fulani ambayo unayahisi yako juu ya maisha yako kwa vile wewe ni Mkristo. Na huenda hujisikii kwamba unaeneza Injili kwa muda unaotosha, labda haufurahi. Yani kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukahisi kwamba kwa vile sifanyi hii, labda mimi si Mkristo wa kweli. Na saa nyingine kuna madai kutoka watu, saa nyingine ni madai ambayo wewe mwenyewe tu unayajenga ndani yako. Na muhimu hapa ni kwamba tunahitaji kuwa wa kweli. Sio wote ambayo ni wainjilisti kwa maana ya kwamba wana uwepesi kwa kuwasilisha Injili kwa kila mtu wanayoonana nao. Mimi nimewahi kufanya kazi na watu wengi katika maisha yangu, na ninakumbuka nilipokuwa kijana sana, nilikuwa ninaishi maeneo ya Kigoma au Kibondo. Tulikuwa na mchungaji pale ambaye kila tukisafiri, kama nikimchukua mtu mwingine, tuseme mtu ambaye alihitaji lift, haikuweza kuchukua zaidi ya dakika 2-3, mchungaji huyu lazima ameanza kumshuhudia. Baba mkwe wangu pia ni mtu wa namna hiyo. Yeye ni mshuhudiaji. Kila sehemu anapofika lazima ataanza kushuhudia. Ambapo nina reference nyingine, mzee wangu ambaye alikuwa ni mhubiri, amefanya kazi za mission tangu alianza 57. Wakati alipokuwa Afrika alifanya kazi za mission. Na hapa Sweden pia alifanya mambo ya mikutano ya hadharani, alikuwa anafanya mikutano ya amsho na nini. Na kwa hiyo pia alikuwa ni mtu wa injili sana, lakini kwa njia nyingine. Siku moja akaambatana na mshirika moja katika kanisa lao, akaenda kugonga milango, yani nyumba kwa nyumba. Alisema tangu kuzaliwa hajajisikia yuko hoi kama siku. Haikuwa njia yake ya kueneza injili. Kwake haikuwa rahisi kufanya hivyo. Kwa hiyo na hiyo haina maana kwamba ikawa ni dhambi juu ya maisha yake kwamba kueneza injili kwa njia hiyo ilikuwa ngumu kwake, isipokuwa yeye alikuwa na njia nyingine. Na mzee wangu heshima yake alifariki juzi, na wakati wa msiba watu wengi walishuhudia juu ya maisha yake kama mtu Mkristo wa kweli, kama mtu ambaye aliwasilisha injili. Na hiyo ilikuwa kweli, ilikuwa ni maisha yake yote tangu alipookoka mpaka alipoaga dunia. Ilikuwa mwito wake na ilikuwa ni msukumo wake kueneza injili, lakini kwa njia ya ambaye ilimfaa. Kwa hiyo saa nyingine tunaweza tukajisikia hukumu kwa sababu hatufanyi kama wengine. Na hiyo inawezekana ni dhambi ya ni hisia ambayo tunaipata. Wewe unahitaji kuwa mkweli katika maisha yako. Ndiyo, tunahitaji kuwasilisha injili kwa watu, tunahitaji kuishughulikia. Njia moja wapo ni hii ninayoifanya sasa hivi mimi, ya kufundisha watu ambao wameshaokoka, kuwaendeleza katika maisha ya Kikristo. Na Mungu amenipa hiyo kazi, na hiyo ni njia yangu maalum ninapowasilisha injili na ninapofundisha juu ya Ukristo. Wakati mwingine ninaweza nikakaa kuongea na watu na inajipa na tunaanza kuongea imani zetu. Mara nyingi ni watu ambaye hawamwamini Mungu, na tunaanza kuongea, na hapo pia mimi ninakuwa mwepesi wa kuwasilisha injili na imani yangu. Kwa hiyo tusisikie hukumu wakati tunashindwa labda kufuata mitindo fulani ya uenezaji wa injili, lakini tumuombe Mungu atuonyeshe ile njia ambayo yeye amekusudia sisi tuende nayo. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni hisia, madai fulani, aidha kutoka kwangu mwenyewe ambaye ninajenga hisia, au kutoka kwa wengine wanaodai niwe kwa namna fulani. Hiyo si dhambi kweli kweli, inaweza ikawa hivyo, lakini si lazima. Ndiyo, kama tunadharau au kama tunapuuzia mambo yote ya kueneza imani yetu, ni kweli inawezekana ikahesabika kama dhambi, kwa sababu hatupendi kufanya ile ambayo tumeamriwa katika Biblia kufanya. Lakini mara nyingi utakuta ni hisia na tunayo njia zetu, lakini njia zingine labda tunaona ni haitufai au ni kama haiwi katika uwepesi kwetu. Kwa hiyo tunahitaji kufikiria sisi tutumie njia gani, na tusisikie hukumu ya dhambi katika yale maeneo ambayo kwa kweli hatuoni kwamba ni njia yetu ya kufanya kazi ya Mungu. Tunahitaji pia kutofautisha huzuni na kujuta na kujilaumu, kwa sababu huzuni ni process ambayo tunahitaji kuwa nayo wakati tumetenda dhambi. Ni kawaida kama mimi nimekosea, kama nimetenda dhambi mbele za Mungu, ninasikia huzuni kwa sababu nimemkosesha mtu ambayo ninampenda. Sawa sawa kama nimemkosesha mtu ambaye ni rafiki yangu, ninajisikia vibaya. Ni kawaida. Ni kawaida na ni hatua moja katika mkakati wa kupona. Lakini kukaa kujilaumu kwa kila kitu kibaya tunayoifanya na kujenga ufahamu juu yetu binafsi ya kwamba hatufai au hatustahili, hiyo ni kitu kingine ambayo haisaidii katika mkakati wa kupona. Na tunaweza tukaangalia mfano wa Petro na Yuda. Petro alimsaliti Yesu, alimkana Yesu, alisema kwamba mimi simjui. Alisema uongo, halafu alimkana. Na hiyo ilikuwa ni dhambi. Lakini Petro baadaye alipokea msamaha na akainuka akawa mtume, akatumia maisha yake yote kwa kusimamia kanisa ya Mungu na kuendeleza Injili katika yale maeneo alipokuwepo. Kwa hiyo yeye, ile tokeo iliyomwangusha haikumwangusha moja kwa moja. Baadaye aliitumia katika maisha yake kama njia ya kuweza kuwasilisha neema ya Mungu kwa watu. Unaona? Ambapo Yuda pia alitenda dhambi, yeye pia alimsaliti Yesu. Na yeye tatizo yake ni kwamba tunaona kwamba alijuta, aliona kwamba amefanya kosa. Hata Yuda alifanya, akaenda akajinyonga. Kwa hiyo yeye kufahamu ile dhambi haikumpeleka katika toba na katika kuinuka tena na katika kuitumia experience au mazoea yake ya maisha yake kama kifaa cha kuweza kuwavuta wengine kuja kwa Yesu. Badala ya hapo akaamua kwenda kujinyonga. Kwa hiyo ni njia mbili ambayo tunaweza tukatumia, sio kwamba tunaenda kujinyonga labda, lakini kujilaumu na kujiona hatufai si njia nzuri ya kujiendeleza katika wokovu wetu. Tunahitaji kukubali na kupokea msamaha na kukiri msamaha na kujivunia huu msamaha kama kitu ambayo tumepewa na tunayo na tuna haki nayo. Hapo tunaweza tukaendeleza, na tunapoanguka tunaweza tukatumia matatizo ya maisha yetu kama mfano wa kuonyesha kwamba mtu anaweza kabadilika, mtu anaweza kasamehewa, mtu anaweza kapata maisha mengine tofauti na jinsi alivyokuwa. Hiyo ni ushuhuda ambayo tunaweza tukatumia katika maisha yetu. Pia kuna tunahitaji kufahamu kwamba kuna ungamo ya dhambi ambayo ni kweli tunasikia hukumu na tunasikitika, tunaomba msamaha na tunaendelea na safari. Wakati mwingine tunafanya kama vile ungamo wa juujuu tu ambaye hauna msingi ndani ya hisia zetu au huzuni ya kutenda dhambi. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu kwamba tunapotenda dhambi ni kweli tunahitaji kuhisi na kuungama kiukweli. Na wakati mwingine kuna mtindo katika baadhi ya makanisa ya kuungama kama kanisa lote katika ibada na sio mtindo mbaya, ni mzuri na unaweza ukasaidia watu sana kuungama kwa sababu unatamka na unafikiria yale ambayo unahitaji kuyashughulikia ndani ya maisha yako. Kwa hiyo si kwamba ni vibaya kufanya hivyo, lakini inaweza ikawa ni njia moja ya kupona, yani kupitia tu ungamo ambayo huifikirii sana. Jumapili si niliungama pamoja na wengine, basi niko huru. Yani hata dhambi uliyoifanya huifikirii wala hujali sana. Na Jumatatu unaanza kutenda dhambi zingine kwa sababu unajua Jumapili nitaungama pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo hiyo ni hatari iliyopo.
Pia kwa watu ambaye hawatumii tabia hiyo ya ibada, tunaweza tukamwomba tu Mungu, Bwana unisamehe, unajua hapa niliiba kidogo, naomba msamaha, lakini sitamwambia mtu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ya kukwepa ungamo kamili. Tunahitaji kuungama kamili, tunahitaji kuwa wa kweli ndani yetu. Na wakati tunatenda kitu na hatuhisi kwamba ni vibaya, wakati tumetenda dhambi, tunahitaji kumwomba Mungu afanye dhamiri yetu iwe na nitumie neno gani hapa, lakini iwe sensitive inaitwa kwa Kiingereza, yani iwe na uwepesi wa kuhisi tunapofanya makosa, tuweze kuungama na kujirekebisha ndani ya maisha yetu. Kuomba msamaha muhimu, kupokea msamaha muhimu pia, kwa sababu kupokea msamaha ndio inatuweka huru na ile dhambi. Wakati mwingine kuna dhambi ambayo tunaweza tukamwomba Mungu atusamehe, wakati mwingine lazima tuhusishe na watu. Na unapohusisha watu, fikiria ni nani ambayo unamhusisha, kwa sababu ni kupeleka hiyo dhambi mbele za Mungu, labda kumfikia mtu na kuomba msamaha. Na ni kitu ambayo sio kitu cha kutangaza kwa watu, sio kitu cha kutumia kama show ndani ya ibada. Hapana, ni kitu kati ya mwanadamu na Mungu na wanadamu wengine wale wanaohusika. Kwa hiyo tunahitaji kama viongozi, tunahitaji kuwa waangalifu hapa, tutumie utaratibu na hekima wakati tunawasaidia watu ambaye wanahisi kwamba wanahitaji msaada katika kupokea msamaha na kusawazisha mambo ambayo hayako sawa. Tunahitaji pia kusamehe wengine. Hiyo ni muhimu sana. Biblia inasema hauwezi ukapokea msamaha kama wewe hauko tayari kusamehe pia. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tutaangalia kidogo huko mbeleni. Katika kipindi kinachofuata tutaangalia, ngoja nione, tutaangalia eneo moja ambayo inaitwa nimeweka wapi sasa? Tutaangalia majeraha. Kuna karatasi chungu mzima hapa ofisini. Majeraha. Na majeraha tofauti yake ni kwamba majeraha ni kwamba watu wamekufanyia, sio dhambi kama vile wewe ambayo umefanya mwenyewe. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo katika jinsi ya kuiangalia. Hiyo ni katika kipindi cha 13. Kazi, angalia kwenye sehemu za kazi, halafu utayarishe na kufuata maelekezo pale.